Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tumekutana tena. Tufurahikie na tushangilie ndani ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sasa kabla hatujasonga mbali, wacha tufunge macho na tuombe. Bwana Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Asante kwa siku hii ya leo tena umetukutanisha. Asante kwa ujumbe ambao umenilisha, umenipea, nikaweze kushare na ndugu zangu. Asante kwa wakati huu Baba, naomba ukatubariki, katutie nguvu zako. Baba, kupitia neno lako, katufungue Baba mioyo yetu, katupatie ufahamu, tukaweze kuelewa, tukaweze kuenenda, tukaweze Bwana wetu kuishi ndani ya neno lako, maana neno lako ni taa Baba. Asante mfalme amani kwa nuru yako. Asante kwa mwanao Yesu Kristo. Asante kwa wokovu. Asante maana unatupenda. Na ni katika jina lako Baba takatifu nimeomba na kuamini. Amen. Yes, sasa siku ya leo tunajifunza mambo fulani maalumu hapa kutoka katika kitabu cha Yakobo. Na mada yetu ya leo ni kuhusu ulimi. Ulimi ambao unaweza onekana ya kana kwamba ni kiungo kidogo, lakini ulimi wa mwanadamu una uwezo wa kuletea mauti ama uzima. Kitabu cha Methali kinatuambia hivyo, ya kwamba ni kupitia ulimi wa mwanadamu ambapo tunaweza kuzaa mauti ama tunaweza zaa uzima. Haleluya. Sasa tazama nami katika kitabu cha Yakobo na Yakobo 3. Kitabu hiki Yakobo aliandika ili kuweza kuwarekebisha na kuwa encourage hawa Wakristo wa Kiyahudi ambao walikuwa wameokoka na wameziwacha njia ama taratibu za Kiyahudi, taratibu ambazo zilikuwa zinaambatanishwa sana na sheria ya Musa. Maana palipo na sheria hapana uhuru, naye Yesu alikufa ili kutuweka huru. Sasa Wayahudi hawa Wakristo walikuwa wameokoka. Sasa tunaona ya kwamba katika Wakristo hawa kulikuwa na pingamizi, na pingamizi ambalo lilikuwa wakati huo, ambalo sio pingamizi ambalo si pingamizi geni, maana wakati ule kulikuwa na msukumo fulani wa kila mtu wa kutaka kuwa mwalimu. Maana kufanyika kuwa mwalimu wakati huo ama profesa ilikuwa ni jambo la maana sana katika jamii. Na walimu tunaona ya kwamba wakati huo walikuwa ni watu wenye sauti sana na watu wenye nguvu, authority katika jamii na katika wanafunzi wao. Ndiposa ukisoma sana mafunzo ya Yesu, Yesu sana sana aliwaonya wanafunzi wake wasiwe kama Mafarisayo ama walimu wa dini, the rabbis. Maana Yesu alielezea kwamba walipenda sana kukaa katika viti vikuu, kiti cha Musa. Walipenda sana salamu hadharani, Walipenda sana kujulikana. Na hiyo yote ingawaje walikuwa wanafikiri katika nia zao ni kwamba ni Mungu wanamfanyia kazi, lakini ni nafsi zao ambazo walikuwa wanalisha. Sasa kupitia hiyo kiburi ama pride ndipo inapozaliwa katika sehemu kama hiyo. Sasa Yakobo anaenda akifunza sana hapa hawa Wakristo ya kwamba ndugu zangu, wengi wenu msiwe walimu. Yakobo 3 hiyo. Haimaanishi ati walimu hawastahili kuwepo, lakini anaonyesha ya kwamba si wengi wenu wanafaa kuwa walimu. Anaenda akisema kwa nini? Kama mjuavyo, sisi walimu tutapata hukumu kubwa zaidi kuliko wengine.
Anaenda kusema ya kwamba lakini kama mtu hakosi katika usemi wake, basi huyo ni mkamilifu na anaweza kutawala nafsi yake yote. Haleluya. So tunaona ya kwamba walimu si kunena tu. Walimu unafaa pia kuambatana na matendo yako. Ndipo hapa Yakobo anaonyesha ya kwamba walimu watapata hukumu ya juu zaidi. Hata siku ya leo tunaona ya kwamba watu wanashinda na mtu huyu si ameokoka, mbona anafanya hivi, mbona anakula hichi, mbona anafanya. Maana watu wanataka kuona maneno yako yakiambatana na matendo yako, yaani matendo yako yakiambatana na unavyokiri kuwa wewe ulivyo. So walimu wanapitia hukumu ya juu sana, na lazima mwalimu aishi kulingana na yale ambayo anayoyasema, maana hicho ndicho watu wanachoangalia katika jamii ya sasa na hata jamii ya wakati huo. So anaenda kusema ya kwamba sisi huwatia farasi lijamu kinywani mwao ili watu watii, ili watutii, na kwa njia hiyo twaweza kuongoza kokote tunakotaka. Meli nazo pia, ingawa ni kubwa sana na husukumwa na upepo mkali, huwezi kugeuzwa kwa usukani, huweza kugeuzwa kwa usukani mdogo sana, zikaelekea kokote nahodha anakotaka. Vivyo hivyo ulimi, ingawa ni kiungo kidogo cha mwili, hujisifia makuu sana. Sasa Yakobo anaonyesha ya kwamba mtu mkamilifu katika mstari wa pili ni yule ambaye hakosei katika usemi wake. Alafu anapeana mfano wa vitu viwili. Mfano wa kwanza ni farasi, mfano wa pili ni meli. Na kuonyesha kwamba farasi ingawaje ni mnyama mkubwa, ana uwezo wa kubeba mwanadamu, ana uwezo wa kwenda safari za mbali, lakini farasi huyu anakontroliwa, yani anaweza anageuzwa, anafanywa kufanya matakwa ya yule ambaye anamuongoza kupitia kitu kidogo tu, ambayo Yakobo anatuonyesha anatumia kitu kidogo kuongoza. Bwana Yesu asifiwe, ambayo inaitwa lijamu. So farasi ingawaje ni mnyama mkubwa, lakini kuongoza farasi huyo huhitaji ukubwa wake. Ni kitu kadogo tu kanatumika, lijamu, kuweza kumuongoza katika ile njia ambayo mwenye farasi anataka. Alafu anapeana tena mfano mwingine wa meli. Meli ingawaje ni kubwa, ingawaje inaweza beba mizigo, inaweza beba wanadamu, meli hiyo na ukubwa wake wote inakontroliwa na kakitu kadogo na usukani, ka usukani kadogo. So inakuonyesha ya kwamba Yakobo anajaribu kutuonyesha ya kwamba mwanadamu na ukubwa wake wote, mwanadamu na uzito wake wote, mwanadamu yoyote anaweza jipata katika mashaka ama katika hali ya hatari, kisa na maana hakujua kuzuia ulimi wake. Sasa Yakobo anatuonyesha ya kwamba ulimi unafananishwa na vyombo vile ama vitu vile ambavyo vinaweza control farasi na vinaweza control meli. Ijapokuwa farasi ni mkubwa, meli ni kubwa, huhitaji ukubwa wake kuongoza. Kakitu kadogo tu kanaipeleka sehemu ambayo unaitaka. So Yakobo atuonyesha umuhimu wa kuzuia ulimi. Sasa naendelea kusema ya kwamba moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa. Hatari ya ulimi. Ujawapo ni mdogo, una uwezo wa kuangamiza hata maisha yako. Ni mara ngapi mpendwa umewahi jipata katika shida kwa kitu ama kwa jambo ulilolinena, ama ukanena kitu alafu yule mtu upande wa pili akatafsiri kwa njia ambayo hukuwa umetarajia, akaitafsiri kimakosa, ukajipata katika msukosuko ambao hukuwa unatarajia. Kisa na maana ulimi. Anaendelea kusema ya kwamba hali kadhalika ulimi ni kama moto. Anapeana mfano, anafananisha ulimi na moto. Umejaa maovu chungu mzima, unayo nafasi yake katika miili yetu na hueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Huteketezana maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Sasa anafananisha ulimi na jehanamu. Jehanamu hapa ni mahali pa kuteketea. Sasa anaonyesha ulimi una uwezo wa kukupeleka jehanamu, una uwezo wa kuteketeza maisha yako, kuteketeza njia zako. So naenda kusema ya kwamba binadamu anaweza kuwafuga wanyama na amefaulu kufuga viumbe vyote, wanyama wa mwituni, ndege, nyoka na viumbe vya baharini. Lakini hakuna mtu aliyefaulu kuufuga ulimi. Sasa anaonyesha mfano pia ya jinsi ambayo wanadamu wameweza kuchukua wanyama wote na wakawafuga. Nyoka, wanyama wa mwituni, wanyama wa nyumbani, wote wako chini wa uongozi wa mwanadamu. Licha hiyo yote, mwanadamu ameshindwa kufanya nini? Kucontrol ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuonyesha kwamba ulimi ni kitu kiovu, hakitawaliki na kimejaa sumu inayoua. Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Methali, Methali inatuambia kwamba Methali 18:21 inasema hivi: mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. So Methali inaonyesha kwamba ulimi una nguvu. Usipouzuia ulimi wako, unaweza kuzaa mauti, unaweza kuzalia uzima. Kupitia ulimi huu tunabariki, na kupitia ulimi huu mmoja tunalaani. Kupitia ulimi tunamsifu Mungu, kupitia ulimi tunalaani mwanadamu ambaye ameumbwa katika mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So naenda kusema ya kwamba kwa ulimi sisi twamshukuru Bwana na Baba yetu. Kwa ulimi huo huo twawalaani watu, watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. So Yakobo anaenda kuonyesha haipaswi kuwa hivyo kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo hafai kuwa kama mtu wa dunia. Mkristo hafai kuenenda kama mtu mwenye hajamjua Yesu. Kwa nini? Maana Mkristo mwenye ameokoka amepokea Roho Mtakatifu. Na kupitia Roho Mtakatifu Mkristo ana tunda la Roho ambalo tunaona katika kitabu cha Wagalatia. Moja wapo wa tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, amani. Haleluya. Na mengi ukisoma kitabu cha Wagalatia utayaona. So naenda ya kusema ya kwamba ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. Je, chemichemi moja yaweza kutoa maji matamu na maji machungu pamoja? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni au mzabibu waweza kuzaa tini? Chemichemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu. Hapa tunalinganisha na venye Yesu alisema ya kwamba mtawajua kwa matunda yao. Angalia kitabu cha Luka. Luka inatuambia hivi ya kwamba Luka mstari wa sita, Luka 6 kuanzia mstari wa 45 asema hivi ya kwamba kuanzia 44, watu hutambua mti kutokana na matunda yake. So huwezi laumu matunda, unalaumu mti ambao umetoa matunda hayo. So kama matunda ni mabaya, mti wenyewe ni mbaya. So matunda ni results. So Yesu anaenda kusema kwamba mtu mwema hutoa, katika mstari wa 45, hutoa yaliyomo mema kutoka katika hazina bora iliyomo moyoni mwake, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina mbaya iliyo moyoni mwake. Kwa maana mtu huongea kutokana na yale yaliyojaa moyoni mwake. So tunaona ya kwamba mteule, mtu hujulikana kwa matendo yake. Yesu alisema mtawajua kwa matendo yao. Kinywa cha mtu, ulimi ni kioo cha moyo wa mtu. Yale mtu anayoyanena sana sana yanaangazia jinsi ya mtu huyo, nafsi ya mtu huyo imejaa vitu gani. Na moyo wa mtu hunena yale ambayo, hutoa yale ambayo yamo ndani. Na jinsi ya kusafisha mioyo yetu na kutoa uchafu, maovu, wivu, chuki, fitina, ugomvi ni kupitia kujipeana kwa Bwana Yesu Kristo, aweze kutusafisha na damu yake takatifu, atujaze Roho wake, tuweze kutembea katika tunda la Roho ambalo ni safi, ambalo limejaa amani. Bwana Yesu asifiwe. So Yakobo anaendelea na kutufunza zaidi sana hapa kuhusu sasa utofauti. Anaonyesha ya kwamba hekima, mstari wa 13, hekima itakayo juu mbinguni. Sasa huku kote alikuwa anatuleta, anaonyesha, anafunza hawa Wakristo wa Kiyahudi jinsi wanavyopaswa kuishi. Alafu anakuja analinganisha sasa na hekima kamili, true wisdom. Kumbuka somo letu tunajifunza kuhusu ulimwengu wa ulimi na hekima itokayo kwa Mungu. Anaenda kusema, je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aoneshe jambo hili kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. So hekima ya Mkristo na uwerevu wake unaonekana katika mwenendo wake na matendo yake. So Mkristo kamili ambaye ameokoka utamtambua kwa matamshi yake, utamtambua kwa matendo yake na kwa mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe. So lakini anaendelea kusema, lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Sema ya kwamba kama moyo wako umejawa vitu hivi ambavyo ni chuki, ubinafsi na wivu, then msinene uongo ya kusema ya kwamba nyinyi ni wa Mungu. Maana mambo haya ambayo Yakobo ameyataja si tunda, hayapatikani palipo Roho Mtakatifu. So hakuna haja ya kusema uongo, kusema wewe unamkiri Bwana Yesu, wewe ni Mkristo, na bado moyo wako umejawa chuki, wivu, fitina, ugomvi. So naenda kusema hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Hekima gani? Mahali popote ambapo kumejawa na mambo haya, mambo gani? Chuki, ubinafsi, wivu. Mambo haya si ya Mungu. Hekima hii si ya Mungu. Hekima hii ni ya duniani, hekima ya ushindani. Unataka kuwa shujaa zaidi, unataka kuwa bora kushinda jirani yako, maana hivyo ndivyo umefunzwa that wewe kufaulu lazima mwingine aende loss. Hekima hiyo si ya Mungu. Anaenda kuonyesha kwamba, anaendelea kusema ya kwamba maana Popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. So anaonyesha ya kwamba mahali ambapo vitu hivi vinapatikana, uovu huu, hapo pana fujo, hapana amani. Haleluya. Na hekima hiyo inatoka kwa shetani, si kwa Mungu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Sasa ametuonyesha hekima aina mbili. Hekima ya shetani ambayo inafanya kazi duniani na hekima ya Mungu ambayo imetoka juu. Hekima hii ina value peace, imejaa amani, upole. Haleluya. Na hekima hii huwezi ipata kupitia masomo. Hekima hii haiji kupitia maombi. Hekima hii ni Yesu Kristo. Hekima hii huwa kwa wale watu, iko ndani ya wale watu ambao wamempokea Yesu Kristo. Maana hekima hii ya kutoka mbinguni inaletwa na the gift from the Father. Hekima hii inaletwa na kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Hekima hii huwezi ipata, huwezi soma. Haleluya. Maana hekima hii ndio inatuwezesha kama Wakristo kuenenda na kuishi katika njia ambayo inastahili. Nakumbuka ya kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:30 nasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye hekima yetu. Na kama tunajisifu, kujisifu kwetu ni ndani ya Yesu. Haleluya. Hatuwezi bila yeye. So tunaona hekima mara mbili hapa. Kuna hekima ya dunia imejawa na wivu, ugomvi, ubinafsi. Na mahali hekima hii iko ambayo inatoka kwa shetani, hekima hii mahali ipo pana uovu aina yote, hapana amani. Hekima nayo ya Mungu imejaa amani. Haleluya. Ni safi, pure, not corruptible. Haijakuwa corrupted, imetoka mbinguni. Kwanza ni safi, inapenda amani, upole, huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa uko hapa umesikiza ujumbe huu na ungependa kabisa hekima hii ya Mungu, na ungependa kabisa kupata hekima hii itokayo kwa Bwana. Maana hekima ya dunia umeangalia kabisa hakuna mahali inapokupeleka. Mahali inapokupeleka ni katika moto. Sasa hekima ya kwanza ni ule uamuzi unaofanya siku ya leo. Ukimpokea Yesu umechagua jambo bora. Bwana Yesu asifiwe. Nao utajazwa na Roho, nao utatembea katika hekima ya Mungu. Sasa ukiwa uko pale, ningependa kukupatia nafasi hii. Rudia nyuma yangu, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako siku ya leo, nisamehe dhambi zangu zote na makosa, na mkataa shetani na kazi zake zote, na ukubali Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Amen. Kuanzia leo umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Zidi katika imani, zidi katika mafundisho ya neno lake, tembea katika imani. Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo wakati kama huu, na ukiwa unaweza subscribe na ushare ujumbe huu ili ukaweze kufikia wengi na wakaweze kukombolewa, wakaweze kuguswa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Shalom.